Jalie majina yako.
Naitwa Selemani Ismaili Lukanga. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza mechi salama, tumeweza salama. Tumepata pointi 3 muhimu.
Unadhani mlikuwa bora sehemu gani kiasi kwamba mmewafanya wapinzani waweze kupoteza matokeo?
Nadhani game ilikuwa 50-50, ila kwa wao wamefanya makosa. Sisi tumefanya kosa moja, wao wametumia, ndio maana tumeshinda 3-1.
Timu yenu imeonekana kuwa na fitness kubwa sana. Maana yake kwamba mazoezi mnayoyafanya kwa asilimia kubwa ni ya utimamu wa mwili.
Maana tumejifunza raundi ya kwanza, tulipokosea raundi ya pili tumerekebisha, ndio maana ni mikakati yetu kwamba si kila mechi ni finali, kwamba kila mechi si finali na lengo la kwanza tuingie nane bora.
Nini ambacho unawaahidi sasa mashabiki wa JKT Tanzania Under 20?
Kutusupport sisi kama vijana tuna vipaji vingi vipo mitaani. Kwa hiyo jitahidi kutusupport tufike malengo yetu, na sisi ndio tutafanya, yani ndani ya uwezo wetu tunaloliweza tufanye vizuri katika mashindano haya.
Tujalie majina yako.
Nicodemus Ntalema. Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Yeah.
Ya kama wachezaji mnadhani ni sehemu gani mlizidiwa mpaka mmepoteza mchezo wa leo?
Mapungufu mengi tu, tumezidiwa kila sehemu. Kwa hiyo tuwapongeze wapinzani wetu, makosa tumetengeneza na wameyatumia. Wametengeneza makosa tumeshinda kuyatumia. Kwa hiyo tuwapongeze wapinzani.
Kuna muda wewe kama wewe ulionekana kutengeneza nafasi nyingi sana, kwa maana kucheza kama mchezaji senior, kutengeneza nafasi, lakini wenzako walikuwa wanashindwa kutimiza kile ambacho walikuwa wanatarajia.
Ndo mpira wenyewe, ila ni kuahidi kwamba makosa tulitengeneza, mechi ijayo tutafanyia kazi na mimi tutashinda.